A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azima sultanik. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Akhawati alazizat, assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na tafsiri yetu Surat Al-Imran, tumefika part 26 aya 128. Tulizungumzia akhawati alazizat kuhusu audio iliyopita, ilikuwa hizi ayat wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim, mpaka aya 127 liyaqta tarafan min alladhina kafaru au yakbita fayanqalibu khaibin. Tukazungumzia ilikuwa hizi ayat zote zazungumzia an ghazwat Uhud na pamoja ghazwat Badr. Tukazungumzia vipi ilivyokuwa ile ghazwat Uhud. Nimejaribu ninavyoweza kuleta ile kisa ya ghazwat Uhud ipate kufahamika juu ya hizi ayat, aya 121 mpaka aya 127, na hivyo sasa hivi tuendelea biidhnillahi taala ayat zinaokuja. Allah subhanahu wa ta'ala asema laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun walillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ard yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha warrasula la'allakum turhamun. Akhawati alazizat, Rabbil alamin amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka min al-amr shay'un au al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Yani ar-rasul alayhi salatu wassalam hana kumiliki chochote kwenye mkono wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amwambia laysa laka min al-amri shay'un, yani hana amri yoyote juu ya makufar. Al-amr kullaha inda Allah subhanahu wa ta'ala, yeye muballigh risala, kama tunavyozungumza daima inna Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa risala, alla huwa risalati al-Islam, risalati an-nubuwati rasul alayhi salam, kupeleka اللي هو الإسلام juu ya ammati nnas. Faidhan hana amri yoyote illa kwa risala aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhan kuinfidh rasul alayhi salam, wajibu wake kuinfidh nini? Albalagh, na risala aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rabbil alamin amwambia inna asubiri, yeye ni abdul ma'mur, ni abd alio Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba, akampa ile message hii ipeleke kwa nani? Kwa makhluqat Rabbil alamin, kwa waja wake faqat la ghair. Farabbil alamin la yanfa wala yadur walaysa laka min al-amri shay'un baina hadha al-amr Allah subhanahu wa ta'ala na ibadihi. Inzين, فرب العالمين aliposema laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Nani hao? Taban sisi tukazungumzia inno awal hizi ayatu zilizokuja bidayatan ilikuwa zungumzia masalat nini ghazwat Uhud na ghazwat al-Badr ilikuwa imetokea ma qabla dhalik. Nzen, farab alamin kwa nini nasema laysa laka min al-amri shay'un? Lianno katika ghazwat Uhud akhawati walikufa wengi, na nani hao walikuwa ndio walorudi nyuma wakawapiga Waislamu, kama tunavyozungumzia inno Rasul aliwapa amri wakae kwenye Jabal Uhud, akawaambia chochote kinachotokea sisi nyinyi msitoke hapo, kaeni hapo hapo, inshallah hata mkaona ndege watu dokoa kwenye manake vichwa vyao, nyie kaeni hapo hapo. Hii amr ya kwenye mambo ya jeshi, wakapa amri hiyo wakae. Lakini walivyoona ghanaim, walivyoona tena almuslimin wameshinda, wakasema khalas, washashinda na wale wale waondoka makufar, fa idhan tuteremke tupate kuchukua zile ghanima, ili huwa vifaa vilikuwepo, ili huwa mathalan silaha, mali yao, manini. Tena sisi twajua akhawati, zamani wanapopigana Wanapigana vita wagoka majeshi na majeshi. Majeshi wale wanaokuja wakaa muda katika lile jangwa, taban wana vitu vyao, wana vyakula vyao, wana silaha zao na kila kitu, na huku pia kadhalik nafsi shay. Faidha wanapokuja likashinda jeshi moja katika hilo, lazima itakuwa kuna vitu vimeachwa, ile huwa mathalan kama vitu ile huwa mali yao mathalan, silaha zao, wanyama wao. Tamam. Falmuhim wao walivyoona vile katika hali ya kuteremka iliyochukua zile ghanima, nyuma yao اللي huwa Khalid ibn al-Walid. Saidina Khalid ibn al-Walid alivyoona inno wale wameshughulika na kuhusu mali, akarudi sasa na nyuma ile kuwapiga, na makufara walivyotizama nyuma, mwana Khalid Walid arudi na sisi tuarudi, ndio ikaanza vita tena upya, wakashindwa Waislamu. Hii yote tumezungumza audio iliyopita. Nzen Rabbil Alamin aliposema hapa laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun, yani wao jeshi la makufar walikuwemo mule wamewadhulumu, ili huwa kuwaua na kuwapiga wa ila akhiri, ili kurudi nyuma, walakin Rabbil Alamin qadir inda kuteremsha ghadhabu yake pale, akawafanya wote, akaleta ile jeshi lake اللي huwa almalaika, انزين wote makufar kwa ishara moja min Allah subhanahu wa ta'ala, likaanguka, likaumia, likafa, wote vinavyokuwa kwa risala, kwa amr min inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Rabbil Alamin hajataka hivyo. Kwa nini? Kwa nini Rabbil Alamin hajatoa amri yake kama taban sisi tunavyojua kwenye vita vingine vilivyotokea vya Kiislamu, inno Rabbil Alamin awateremshia wamuslimin lano adadi yao kwa ndogo, na Rabbil Alamin kasema kwenye hii safha tukazungumzia Rabbil Alamin aliposema idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Walikuwa adadi yao ndogo kwenye huwa kadhalik kwenye ghazwat Badr, lakini Rabbil Alamin aliyoteremshia malaika. Fa idhan qadir Rabbil Alamin hapa kadhalika wateremshie اللي huwa kama malaika au kujalia ino makufar kurudi nyuma, ino Rabbil Alamin ajalie ino wao wanaporudi nyuma kuwapiga Waislamu, ino wote awaangushe kwenye lahdha moja, mathalan kuwajalia mathalan tuseme upepo wala vyote, kama tunavyojua ghadhab ya Rabbil Alamin ikaja au neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaja kuwatetea wao Waislamu, na mpaka sasa hivi Waislamu adadi yao ndogo kuliko makufar, lakini kwa tukazungumzia inno taati Rabbil Alamin, taqwa Rabbil Alamin, nasr min inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yaja ikiwa tutarudi indi Rabbil Alamin audatan hamida, ikiwa tutamtii Rabbil Alamin inavyotakikana. Nasal Allah ya Rabbi yatub alaina. Tamam akhawati. Fa idhan hii aya hapa madhumuni yake inno Rabbil Alamin amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam inno hakuna amri juu yako wewe, wewe humliki yoyote, humliki amri yoyote, amri kila amri iko kwangu mie, wala inno au yatuba alaihim au yuadhibahum, yani qadir Rabbil Alamin زين kwa ghadhab, walakin Allah subhanahu wa ta'ala atakaituba alaihim, yatuba alaihim. Vipi yatuba alaihim? Sasa tutazungumzia akthar. Yatuba alaihim au yuadhibahum, yani yeye Rabbil Alamin ya inno awateremshie tauba. Nani hao? Tutakuja kuwataja sasa hivi. Au yuadhibahum, walokuwa mathalan watakokuwa hawako kwenye msingi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan siri ya hapa akhawati, lianna kwenye ghazwat Uhud Khalid ibn al-Walid alikuwa yuko Khalid ibn al-Walid, na alikuwa yuko Sayyidina Akrama bin Abi Jahal, na alikuwa yuko Sayyidina Amr ibn al-As. Rabbi hajataka kuteremsha ghadhab, na Rabbi aliposema laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim, inno ya Muhammad innaka la ta'lamu shay'an alladhi a'lamuhu, inno ya Muhammad hujui, huna ilmu yoyote ninayojua mie. Alilmu inda Allah subhanahu wa ta'ala akhawati, kwa kila kitu. Farabbil alamin ajua ile ilmu alghaiba, yeye ndo anamiliki ilmu alghaib, na ajua katika hili jeshi la makufar inno wako watakoingia Uislamu, na hawa watakoingia Uislamu ndo watakorafaa rayatul Islam. Nani? Khalid bin Walid na Sayyid Akrama bin Abi Jahl na Sayyidina Amr ibn al-As. Fa idhan kaacha mambo yamekwenda vile vile, lianna Rabbil Alamin yeye ndo mwenye kujua kitu gani kitatokea ma baada dhalik. Subhanallah. Na kweli alipokuwa Kaja kuingia Khalid ibn al-Walid Uislam, na hawa tuliowataja sasa hivi Amr ibn al-As na Ikrima ibn Jahl ibn Abi Jahl, ukanyanyuka pia zaidi na zaidi Uislam. Tizameni hikma ya Rabbil Alamin hapa khawati, wacheni tuzungumzie hikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Ghazwat Uhud wamekufa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi. Mmoja katika hao taban ni ami yake اللي هو Sayyidina Hamza, na kadhalik Mus'ab ibn Umair, na kadhalik walikufa masahaba wengi, na kadhalik Mtume alipigwa akaumizwa. Yani Ghazwat Uhud ghazwa ina hikma nyingi na ina mambo mengi, subhanallah. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni mtihani ulikuwa, kadhalika ulikuwa kuna hikma ndani yake, inno linsani usishughulike na kitu chaitwa mali wala chochote, shughulika na hadafu yako, alla wa huwa taa lillah subhanahu wa ta'ala, na amri ya Rasul alivyoamrisha, kaeni hapo hapo. Faidhan ile amr aliyoitoa Rasul alayhi salam, faidhan kuna hikma, kaeni hapo hapo kwenye jabali, msiteremke vyovyote inavyokuwa. Fa subhanallah, hawajafatiza, imetokea ilotokea. Na hii pia kwambia kuna hikma yake, ni anna rabbil alamin yeye ndo allamu lghuyub, ya'lamu lghaib, na ajua mwenyewe kitu gani kitatokea kwenye ghazwat Uhud. Subhanallah, yote mipangilio ya Mwenyezi Mungu, kuna sababu, kuna hikma, kuna mambo mengi kwenye hii ghazwa. Fa baada dhalik taban aliingia, kama tunavyosema walikufa wengi, ni moja taban kama tunavyozungumzia ile huwa Hamza, Saidina Hamza ile huwa ami yake Mtume, na alisikitika sana, aliumia sana nani Saidina Muhammad kufa masahaba wake na kufa ami yake, lakini Rabbil Alamin baada dhalika akajalia wale wale waliorudi nyuma wakapiga Waislamu tena ni wale wale wakaingia Uislamu, wakarafaa rayatul Islam. Wakwambia Khalid ibn al-Walid alikuwa daiman nzen yuko standby kwenye mambo ya hurub, yani ghazawat. Amr ibn al-As kisa yake ya ret insha Allah tuweze kuitoa kisa Amr ibn al-As, لأنه kisa yake nzuri sana. Taban Saidina Ikrima ibn Abi Jahl na yeye pia alipoingia Uislam akawa bas ataka na yeye pia yani kaino yani majuto yaliokuwa yamefika kwenye Ghazwat Uhud, wataka bas kurafaa rayat al-Islam. Nasal Allah katika hii aya tunayosoma sasa hivi inna rabbil alamin atuteremshie shabab hammi yao bas nasratul Islam ya rabbi karim. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala sema walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Akhawati alazizat, ikiwa sisi tutajua inna walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, fa idhan kitu gani kinatuogopesha katika maisha yetu? Ili huwa kama masala ya riziki, masala ya kazi, masala ya watoto, masala ya nyumba, masala ya kadha. Wallahi akhawati alazizat, hizi ayat haqiqatan wa biamana, yani daima sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna nas'aluka ya rabbi tawfiqa fima tuhibbu wa tardah, na tuomba rabbil alamin inna Allahumma ya rabbi rzuqna hifdha kitabik wa tadabburuhu wal amal bih. Al-amal bil-Quran. Akhawati, hivi sasa hivi tunavyosoma, ona hizi ayati tunazosoma, hizi ayati tukazisoma bihaq, tukazifahamu bihaq, basi zaingia itmiinan wa sakina fi qulubina. Ikiwa mtu yoyote katika sisi anaojua kama walillahi ma fi samawati wal ard, inna rabbi yeye ndo mwenye kumiliki as-samawati wal ard, la mtume wetu alikuwa hamiliki kitu kama hichi, wala mtu anaoshika dini sio mtu anaomiliki kitu kama hichi, wala alokuwa ni injinia sio anaomiliki, wala alokuwa aloyunga ndege, wala alounda alojenga nyumba, wala anaomiliki kitu kama hichi, illa rabbil alamin, yeye ndo mwenye kumiliki samawati wal ard. Fa idhan, kwa nini tuogopa katika kimaisha yani? Wakwambia Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo almalik, yeye malikan khalqan wa tasarrufan wa masiran, yani kwenye khulqa zetu, kwenye tasarufu zetu, kwenye masiri yetu. Fa idhan, kwa nini bin adam daiman aogopa Kinachokuja kwenye future. Subhanallah. Kabla ya fatra basita, kuna msichana kaniletea message, anambia, ukhti, niombee mimi kesho na interview nzen kwenye kampuni fulani kwa ajili ya mambo ya kazi. Naogopa sana, naogopa sana, naogopa manake asije akaenda akafanya mtihani akafeli, au mathalan akafanya interview akafeli, asichukuliwe kwenye ile kazi. Na yeye ana shida sana, ana shida ya kazi. Nikamwandikia nikamwambia, usiogope, wakili amriki ila Allah wa anna Allah huwa razzaq. Namwambia wa idha alamti, na ukajua kama Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaq, famustahili uweze kuogopa. Wa anna huwa maliku samawati wal ardh, fa idhan kwa nini uogope ukhti? Na kadhalik namwambia istakhir rabbil alamin, ukisha istakhir rabbil alamin ukenda huko lolote linachotokea basi uende ukajue inna utmain, ikiwa umekubaliwa fa idhan hadha khairun laki, na ikiwa umekataliwa ham kadhalik khairun laki. Falimadha namwambia waogopa? Nkamwambia wa'lami anna ikhtiyar Allah laki khairun, amma ikhtiyar nafsi yako haina khair kithi ikhtiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Naambia na wenda ukajue inna chochote atakuwa Mwenyezi Mungu kakujalia kakukhtaria katika maisha yako, ikiwa ni kazi, ikiwa ni mume, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni nyumba, fahadha khairun laki lianna ikhtiyar min inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na chochote ikiwa kwenye mkono wako, kad yakun kile kitu unachokitaka pengine hakuna khairi na wewe. Falillah walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard akhawati. Usahih sahih akhawati. Kadhalik natolea mithali nyingine au kisa nyingine pia hivyo hivyo akhawati. Kupenda mimi hizi ayat ninachopata katika maisha yanayotokea baadhi alqisas au baadhi alumur niwaelezee kwa ajili tupate kujijua sisi makhluqat dhaifa jiddan jiddan, lakini tunapokuja mtu akakuelezea mambo ya Mwenyezi Mungu au akakuletea waqi', soma kuelezea mtu bin Adam, yani kalamu Allah maanato kukukhafif, walakin sisi tunazungumzia waqi'. Subhanallah. Ham kadhalik baad qabl fatra, si zaman sana, mtu pia kan mimi simjui hanijui, lakini kanipigia kaniletea message, ukhti, nina shida, nina mazungumzo na wewe. Simjui wala hanijui hakikatan. Nikamwambia tafadhali. Almuhim tukazungumza. Almuhim ana problem muayyan, sina haja kuyasema, lakini alivyonielezea ile problem yake, kwanza nikamsikiliza. Alivyoshamaliza nikamwambia uko tayari kunisikiliza mie? Akaniambia yes. Nikamwelezea yote, nikamwambia hivi na hivi na hivi, kwa hiyo problem uliokuwa unayo. Suali langu namwambia, wewe umejiumbwa au umeumbwa? Ananiambia nimeumbwa. Naambia na nyumbani kwako, maisha yako unakwenda nyumbani, riziki unaozipata na kila kitu, namwambia na mumeo kwenda kufanya kazi akaleta riziki na kuwa una watoto, alhamdulillah rabbil alamin, hiyo neema au sio neema? Anaambia neema. Namwambia na watoto wako washamaliza, wengine jamaa, wengine wanaofanya kazi na wengine mashaallah kadha kadha, hiyo neema sio neema? Kaniambia neema. Nikamwambia unayo siha, waweza kula, waweza kufanya kivi, una neema yote. Nikamwelezea, nikamwambia basi habibti, chukua kartasi na kalamu, andika katika maisha yako hapo nyumbani neema uliokuwa unazo na ilikuwa imekuondoka, hiyo unanishtakia wewe sasa hivi. Akanijibu hata kabla hajafunga simu wala hajaandika chochote, akaniambia la ukhti, siwezi kuandika. Naambia kuwezi kuandika kwa ajili hujasoma? Akaniambia la, siwezi kuandika lianno nitakuwa naona haya, lianno neema nyingi nilikuwa nazo. Nikamwambia okay, sasa hivi problem yako weye na huyo mume ulioniambia weye, katika hayo unamwona mumeo kanaksika baadhi al-umur, hana nini aitwaje, ijabiyat, hana mambo mazuri anakufanyia nini? Akaniambia anao mengi ananifanyia, mfahamu. Namwambia na weye unayo mabaya yako huna? Anaambia nayo. Unao mazuri? Nayo. Fa idhan namwambia peleka jahazi lako bisabr wa taqwa Allah. Namwambia ukhti habibti, kila nyumba kuna balawi, Na ukasikia balaa za mwenzio, hutaweza kabisa kwa wewe, utasema wewe uko kwenye neema kubwa sana. Fanamwambia hayo unaolelezea, mimi nakuambia inno jahazi lako laweza kwenda bitaqwa Allah wa sabr lillah subhanahu wa ta'ala. Famadhali namwambia kila kitu biyadi Allah subhanahu wa ta'ala, irdhi. Na hii aya ridhat Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hii moja katika inayoingia ili huwa ridha Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe uko radhi na Allah subhanahu wa ta'ala, li nafsik, li hayatik, li malik, li kila shay, na ukatia katika nafsi yako wa yaqin billah subhanahu wa ta'ala anna kulluha lillah, fakhalas, wewe uko murtah, mutmain mutmain. Subhanallah. Na taban kuna kisa nyingi na nyingi akhawati, haina sina yani sina nikakwambieni, kad yakun yumkin mtasema labda huyu lukht ayaleta mwenyewe fi aqla, au mtasema huyu mtu atunga mwenyewe tu hivi hivi. La wallah abadan. Kila toka nimefasir, toka nimetoka surati al-Baqara mpaka lahdha hii, story kisa yote nakuleteni kwenye waqi al-haya na haqiqatan wa biamana. Wengine kuniambia hasa hivi hivi, ukhti, unapotoa tafsir basi zungumzia mpaka kisa yangu bila kutaja jina. Wa hakadha akhawati, lianno ibra kuchukua qisas za wenzetu tupate kupata ibra na mafunzo. Thumma Rabbil Alamin asema kwenye hii aya, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Akhawati al-azizat, Rabbil Alamin huwa al-ghafur, na Rabbil Alamin yeye qadir kukuadhib. Na katika nihayati al-aya, wallahu ghafurur rahim, yani ndio nini? Yani Rabbil Alamin atupa fursa na chance, wallahu ghafurur rahim. Rabbi atutakia kutughufurlia, Rabbi ataka kutughufurlia lana huwa rahim. Lakini almushkila kwetu sisi, yaghfiru liman yasha, mwenye kutaka tauba, mwenye kutaka tauba, mwenye kutaka kwenda kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi atamghufurlia na amghufurlia biidhnillah ta'ala. Wa yu'adhibu man yasha, naam, كل شيء بمشيئة الله، ولكن العذاب إذا كانوا متمسك بالمعصية. فبما معنى إنه أنا Khalid ibn al-Walid na Amr ibn al-As na wale walioingia walivyokuja kuingia Uislamu, Allah taba alaihim, wameomba maghfira wa tauba, Rabbil Alamin kaghfirlia, liannahum hum aradu, wametaka ile kitu, wametaka kuingia Uislamu, wameomba hidayah, wameingia ndani Uislamu na Mwenyezi Mungu akaghfirlia. Wa yu'adhibu man yasha, Mwenyezi Mungu akaadhibu waliokuwa hajataka kwenda kwenye njia. Fa idha nafsi shay, sisi yaghfiru Allah subhanahu wa ta'ala lana idha kan sisi tumeomba tauba, tumetubia bima yurdhi Allah taubatan nasuha, wa Rabbil Alamin aturuzuku tauba na atughfirlia. Wa yu'adhibu man yasha, atamuadhib alikuwa kastamsi kashika ile maasi, hataki kuondoka kabisa katika maasi yake. Na bado Rabbil Alamin asema wallahu ghafur rahim, yani ya ibadi, ya ibadi ana ghafurur rahim, wallahu ghafur rahim, yani ya ibadi tubini tu, bado tutakia maghfira warahma. Fa subhanallah. Fa sisi ndio tulikuwa wabishi kwa sisi kuomba tauba au kutokana na maasi muayyana. Akhawati, Rabbil Alamin hapendi kumuadhibu mja wake, wala Rabbil Alamin hajatuomba duniani apate kututesa. Subhanallah. Fa idhan Rabbil Alamin tutakia khairi. Na moja katika hilo, ikiwa we bin Adam sio Muislam, ikiwa nafsi yako waitaka ujue leo Islam, fa Rabbil Alamin awafiq dukhuli alislam. Na ikiwa we ni Muislam lakini wakifanya kile jambo, yani maasi ya muayyan, lakini dhamiri yako yaumia ndani, kwa nini nafanya maasi haya, kwa nini nafanya dhambi hili kadha, moja kwa moja wastaghfir, Moja kwa moja wastaghfir, fa rabbil alamin yaghfiru liman yasha. Na ikiwa ifanya ile madhambi, subhanallah, na umeshikilia na ile madhambi yako, na kama waliokuwa kabla dhalik waliostamsik, walioshikilia kufri yao, fa inna rabbil alamin yu'adhibu man yasha. Walakin ikiwa umetubia, rabbil alamin yaghfiru liman yasha, wallahu ghafurun rahim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun rahim, ghafur rahim, yani bado rahim kwa wale wa taa waliokuwa wenda kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na urahimu wake inno anini achelewesha adhab ya wale wanaomaasi, laalla wa asa watarudi, laalla wa asa watatubu, laalla wa asa watanti', laalla wa asa watakuwa atqiya, wa hakadha. Wallahu ghafurur rahim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Itmainu, mwenye kumiliki samawati wal ardh ndio mwenye kumiliki uhai wako wote. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Tubu, Rabbi ataghfirlia, waendelea na maasi yako, wa yu'adhibu man yasha. Wallahu ghafur rahim, bado atupa chance kuweza kutughfuria na kuturehemu zaidi. Subhanallah. Thumma Rabbil alamin asema ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqu llaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u llaha war-rasula la'allakum turhamun. Aya hii ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba, tuacheni tuzungumzie baada dhalik insha Allah kwenye audio inayokuja biidhnillahi ta'ala, lianno yataka kidogo tuizungumzie zaidi tupate kuweza kufahamu maisha yetu, kwa nini mashakil hayeshi, kwa nini watoto wetu wagonjwa, nafsi zetu wagonjwa, nafsi zetu yote tutazungumzia biidhnillahi taala, kutokana tuzungumze ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba, na kwa nini imekuja hii aya baada ya kuwa kumezungumziwa اللي huwa harb, اللي huwa vita vya ghazwat Uhud thumma ghazwat Badr kadhalik. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التيسير والتوفيق، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتوب علينا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا التوبة النصوحة قبل الموت والشهادة عند الموت وجنة ونعيمة بعد الموت. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض عليك. اللهم يا رب اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. أخواتي العزيزات، أحسنت وبارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير. Na bado kwenye kila audio yangu kupenda kuwaomba msamaha inno kukaa muda nachelewa kutoa, walakin akhawati nipeni udhur, lianno subhanallah kila moja na dhuruf, na kama tunavyojua daima akhawati bin adam hatuna ilmu tukasema tufungue tu tutoe tafsir au tufungue tuzungumze maneno ya kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tupitie tusome some huku na huku tuweze kutoa walau qalil, ballighu anni walau aya. Fa idhan hadha tabligh faqat la ghair, na haya maneno linafsi kabla kwenu nyie. Fa idhan si alim wala si dhu ilm wala chochote, walakin ijtihadun basit, tuweze kukaa vikao vya dini, yani bima maana mimi sasa hivi hapa na nyie na uhisi kama mko pamoja na mie, tuzungumza lihuwa majalis dhikr. Asal Allah an yuwaffiqna wa asal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbal minna ويجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم يا أرحم الراحمين. وإننا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.